Kwa majina naitwa Mzee Machungwa, ama ukipenda unaniita Machungwa Mani. Mimi kwa siku ya leo mi nataka kuongea maneno ilikuwa jana huko Kisii kuhusiana na mambo ya gavana wetu Simba Arati Ezekiel Machogu na deputy governor anaitwa Dr. Onsare Monda. Jana walikuwa function fulani huko Kisii, kila mtu akapewa nafasi akatoa maoni yake tofauti. Lakini Bwana Ezekiel Machogu, ile kitu mimi nimeshangaa na nimestuka, nimeona huyu mzee Bwana Ezekiel Machogu bado ako na fitina na gavana Simba Arati, na huyu deputy governor wake anaitwa Dr. Onsare Monda. Mimi nimeshangaa sana, mimi nimeshangaa sana. Hata yeye pia ni mmoja wao wale wanataka kunini kuweka Simba Arati kwa mchanga. Na huyu Dr. Onsare Monda, imagine ni mzee wa kanisa. Hata mpaka mimi nimeshangaa, hii ni kanisa gani nyinyi? Eh? Wasee wasima mnaenda. Badala mtu ufikirie mambo kuhusu familia, ufikirie Mungu vile alikuumba katika ulimwengu huu, akakuweka huko hai. Ufikirie mambo yako uendelee kumshukuru Mungu. Eh? Kazi yako tu ni gavana Simba Arati. Mpaka hiyo maneno imekera watu wengi bwana. Bwana Dr. Onsare Monda, mimi nataka nikuulize swali. Wewe ndio deputy governor, eh? Unafanya kazi mchana Azimio, usiku muko UDA kupangia gavana Simba Arati. Mnaenda mnanunua vijana mnawapea shilingi 200 200 200 200, alafu mnaanza kusema ni gavana Simba Arati. Na hiyo maneno tunayajua. Wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa Nyanturago, wale watu walikuwa wanapeana pesa usiku shilingi 200 200 na shilingi 500 500. Hiyo ni Simba Arati alikuwa anapeana, mnamharibia jina. Eh? Na nimeona pia viongozi wengine kutoka Nyamira County na nyinyi pia mnaanza kusema ati Ezekiel Machogu ati aheshimiwe. Wacha na yeye ajiheshimu. Eh? Ezekiel Machogu hana heshima kabisa. Aoni amekuwa mzee, amepita umri, eh? Amefanya kazi kwa serikali miaka mingi, awachane na gavana Simba Arati. Simba Arati hajafika hata miaka 50, hata 40 hajafika. Mnaanza kumsumbua kila wakati, kila wakati, kila wakati Simba Arati. Viongozi kutoka Nyamira, mimi nawauliza, university ndio hiyo mumeletewa. Eh? Muonyesane mahali inajengwa. Mumeanza kupigana. Eh? Si mung'ang'anie university ikuje kwenu. Kama watu wa Kisii County waling'ang'ana university ikakuja, na nyinyi mung'ang'ane hiyo university ikuje Nyamira County. Na nyinyi mumeanza kuingilia gavana Simba Arati. Na sisi tumeangalia na macho. Hawa viongozi kutoka Nyamira bwana, ile kitu mimi nawaambia kama ni shamba hamuna, mwambie Mheshimiwa Ruto, eh? Nafasi hakuna, aone mahali atapeleka hiyo university. Kama inarudiwa Kisii County mara mbili, irudiwe. Kwa maana mumeanza hata nyinyi vitu ya upuzi. Badala mufikirie vitu kama hiyo, mulete university ikuje kwenu, mumeanza kuangalia gavana Simba Arati. Si yaani munaona Simba Arati amekuwa kama tissue. Yaani gavana Simba Arati amekuwa kama tissue. My friend, mahali mnatembea ni yeye tu mnafikiria. Tonya tota buli mimi nakwambia tu hivi majuzi ulisema ati Simba Arati ameoa msungu. Si hata wewe ungeenda msungu akuoe. Eh? Wewe ungeenda hata wewe pia uchukue msungu akuoe. Ni nini unashughulika na gavana Simba Arati ati ameoa wasungu ndiye ametuletea? Wewe ulikuwa wapi wakati akioa akiwa kijana? Sasa amefikisha 40 nini 40, 37 years. Eh? Anaelekea kuwa mzee na ako na bibi na ako na watoto. Eh? Si wewe kama uko na nyumba yako uende ulinde nyumba yako my friend. Kila mtu akisimama ni gavana Simba Arati. Kila mtu akisimama ni gavana Simba Arati. Ile kitu mimi nilikuwa nasema, watu wa Kisii County, tafadhali, watu wa Kisii County mkae macho. Huyu mjamaa anaitwa Ezekiel Machogu amekuwa mzee mwingine, hana akili kidogo kabisa. Akili yake imekuwa kidogo kidogo. Aya, na deputy governor wa Kisii County Dr. Onsare Monda, mimi nilikuwa nataka nikuonye wewe, fanya kazi ya kanisa. Kama kazi ya deputy governor imekushinda, watu wa Nyaribari Chache, watu wa Nyaribari Masaba wachague mtu mwingine, wapea Simba Arati afanye na yeye kazi. Kama umeshindwa, ondoka. Hata mimi naweza kuja hapa nikuwe deputy governor. Kwani ni nini itanishinda? Lakini siwezi kuja mambo ya fitina hiyo unafanya wewe mzee mzima, wewe mzee mkubwa unachaguliwa ati wewe ni mzee wa kanisa, lakini ile kitu huko ni fitina huko naye. Hiyo.
Hiyo mambo ya akili yenu, hiyo mambo ya akili yenu Bwana Ezekiel Machogu, mimi nimekuangalia, hiyo mambo ya akili yenu inaonekana kuna udongo, eh? Kuna sewage imejaa ndani, enda mutoe kabisa, eh? Tonya tota buli women rep, eh? Enda utoe hiyo sewage iko kwa akili yako, uachane na gavana Simba Arati pamoja na familia yake na watoto wake. Wewe linda familia yako. Sisi hatuna shughuli na hatuna haja na wewe, eh? Enda ufanye vitu zako. Uachane na gavana Simba Arati. Ni nini ukienda kila mahali unaenda kumtaja kwa mikutano? Hiyo mikutano mnafanya usiku, mnachanga pesa, mnapea vijana ati waende kuvuruga mkutano wa Simba Arati. Hiyo tumeshajua. Na ile kitu mimi nilikuwa naambia county commissioner wa Kisii, ule county commissioner wa Kisii, ndugu yangu uame na kuambia utoke Kisii County, uende county yako, uende ukachaguliwe kama gavana Simba Arati na wewe tuone. Uwache mambo ya upuzi. Eh? Ile maneno Osoro alifanya huko South Mugirango, amuingili. Yale maneno Silvanus Osoro South Mugirango MP alifanya, amuingili. Mtu mnaingilia ni gavana Simba Arati peke yake. Simba Arati ndio mumeona. Mimi nilikuwa na request watu wa Kisii County. Watu kama hawa tumbavu, hakuna, wacha kutolerate naye. Na mheshimiwa gavana Simba Arati, na wewe wacha nikuonye leo. Mheshimiwa gavana Simba Arati, wewe ni gavana wangu, eh? Hata kama siko hapo Kisii. Lakini ile kitu mimi nakuambia, ujue ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwisha ndio inakutafuta, my friend. Usikae na wao kwa meza moja. Mheshimiwa Gavana Simba Arati, mimi nataka nikuambie, usikae na wao kwa meza moja. Hapana, hawa tumeshaangalia already, tumeshajua ni maadui. Hawa ndio wanakutafuta, wakuwekee sumu ama upigwe risasi, ukufe, uende kwa mchanga. Deputy governor anaitwa Dr. Onsare Monda, akuwe governor na achague Silvanus Osoro akuwe deputy governor. Hivyo ndivyo wanafikiria, my friend. Na watu wa Kisii County, na watu wa Kisii County, ile kitu mimi nawaambia, tafadhali kaa macho. Tafadhali watu wa Kisii County, kaa macho. Kuna ujinga ujinga iko hapo, hii serikali iko naye. Hii serikali ya Kenya Kwisha tumeshaona na tumeshagundua ndiye inakuanga na police goons. Eh? Ndio wanaenda kusumbua gavana wetu Simba Arati. Hiyo maneno tumeshajua. Eh? Tumeshajua na hivi majuzi tutayaongea. Asanteni sana.